Kijani. Switch.
Tunaenda ku play vile vya kijani saba ambavyo vili trend au vili make headlines toka The Switch imeanza, au sio?
Yeah.
So wa kwanza tuko na Omi, tulia basi, ni nini?
Swat.
Unalipoteza sasa.
Utajipata tu. Kwani saa 7?
Tutulie. Ishakaa vizuri, unaihangaisha ni nini? Sawa. So tunaanza na mama yake na Ben Pol. Yeye bana anatuchana, anatuambia kipaji cha Ben Pol alikigundua vipi au ni kwa wakati gani aliweza kugundua kipaji cha Ben Pol.
Niligundua kipaji cha Beni tangu akiwa mtoto. Sababu alikuwa na utundutundu wa kuchezechezea vitu vya mara kuimbaimba, kuchezacheza ngoma nini na wenzie. Kwa hiyo ni tangu utoto wake mambo hayo alikuwa anachezechezea. Nilijua tu kwa mapema kwamba anaelekea wapi.
Oh yeah.
Okay. Hicho ni cha kwanza. So cha pili tunazungumza na DJ Choka kwa sababu alishawahi kuwa DJ wa Professor J, so anatuchana tukio ambalo alishawahi kuwatokea akiwa yeye pamoja na Professor J na hajalisahau mpaka leo.
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni nilikuwa na profesa maeneo ya Kinondoni. Siwezi kuitaja ile sehemu ile sehemu ambayo tulikuwa tumekaa, lakini kulitokea ugomvi, ukatokea ugomvi, sisi tumekaa kwenye viti, lakini ugomvi ulikuwa unatokea ni nyuma yetu. Sasa katika ugomvi, jamaa akarusha chupa kumpiga yule mwenzake, yule mwenzake akakwepa ile chupa ikaja akampiga Profesa J kichwani. Ile tukio siwezi kulisahau. Yaani nilimkimbiza Profesa Mwananyamala, ndo kufika kamnyoa nywele, ndo kumshona, alishona nyuzi 8 au 9 nafikiri. Lakini tukio ambalo nilikuwa naumia, nilikuwa najua kwamba profesa labda ndo anaondoka, yani ananiachaje sasa mimi, yani anaondoka alafu tulikuwa natakiwa tuwe na safari ya kuelekea Nairobi, alafu Jay kashaumia. Kwa hiyo ni tukio ambalo sitalisahau, Kinondoni kupigwa chupa ile. Na hiyo alama hata ukimuona Jay amenyoa, muangalie kwenye kisogo kwa nyuma hivi, utaona pale kuna alama ya kama kovu, yani zile nyuzi alizoshonwa pale.
Okay. Na kwa upande wa Mrs. Roma, ni ishu gani ambayo ilishawahi kumuumiza sana Roma?
Roma ni mtu ambaye yuko too emotional. Kitu kidogo anaweza kaangalia movie tu ukamkuta mtu machozi yanamtoka. Yaani yuko too emotional kwa kweli. Ila kwa haraka haraka ana matukio mengi ambayo yalimuumiza na akamgusa sana. La kwanza alivyofariki marehemu Ruge, nilimshuhudia analia sana sana. Ukiachana na hilo pia alivyofariki marehemu Godzilla, ila alilia sana kama mtoto. Unajua unavyofiwa na mtu wako wa karibu sana, ndio alikuwa analia, amelia sana kiukweli. Kingine pia alifariki mdogo wake akiwa ameshasafiri hivi huko Marekani. Alipiga simu akiwa analia mno mno. Na kikubwa cha mwisho kabisa alivyotekwa, alivyorudi, alikuwa analia kila wakati. Amini kwanza kama amerudi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaguswa sana na vitu, yani vinamuingia, yani hivyo.
Okay. Na kwa upande wa baba yake na Mbwana Samatta, ni ushauri gani mkubwa ambao Samatta alishawahi kukufuata kama baba uweze kumshauri?
Ushauri alikuwa ananishirikisha kweli. Ushauri wa akitaka kufanya kitu ananishauri, baba, mimi nataka kufanya hiki, anamwambia fanya, nataka kufanya hiki, ambia hicho usifanye, fanya hivi. Naona vitu vingi sana alikuwa ananishirikisha, hasa masuala ya ujenzi huu. Baba nataka kufanya hiki, fanya. Baba nataka kujenga msikiti, jenga. Nataka kujenga nyumba yangu ya kuishi, jenga. Nataka kukujengea nyumba, usinijengee. Kwanza jenga yako. Masuala kama hayo alikuwa ananishirikisha kweli, na mimi nilikuwa nampa ushauri mzuri, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mkubwa tu katika serikali, kwa hivyo najua mazuri na mabaya.
Usijenge.
Baba nataka kujenga msikiti, jenga.
Up, jenga.
Baba nataka kujenga nyumba yangu. Baba nataka nikujengee nyumba yako, usijenge.
Jenga. Usijenge.
Okay. Kwa upande wa mwalimu aliyemfundisha Young Dee Young Dar es Salaam, ni kitu gani ambacho yuko proud nacho kutoka kwa Young Dee?
Tukio kubwa alilofanya kwenye muziki, mimi nikawa kama proud nilivyosikia kwamba amenitungia wimbo. Kwa kweli nilisikia raha, nilisikia furaha.
Angalau huo wimbo mimi mwenyewe nimeusikia tu, sijawahi hata, yani nimesikia tu watu wananiambia nimetungiwa wimbo, sijawahi hata kuusikia. Nitafurahi sana kama huo wimbo Young Dee, kama mko naye studio hapo, auimbe niusikie tena huo wimbo huo, yeye mwenyewe anajua. Nitafurahi sana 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 sana, na nilivyosikia pia nilikuwa proud, lakini pamoja kwa sijawahi kusikia kwa sababu mimi sifuatilii nyimbo za Bongo Flava kabisa yani.
Okay. Lakini kwa upande wa mtoto wa muigizaji mkubwa Mona Lisa anaitwa Sonia, ni kitu gani ambacho ulishawahi kumshuhudia mama yako kimemuumiza sana kutoka mitandaoni?
Kitu ambacho kinamuumizaga sana mama yangu kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni unaweza ukakuta mtu tu anaamka from nowhere anaanza kuposti mwigizaji nguli kutoka tasnia ya filamu Tanzania Mona Lisa amefariki dunia. Yani from nowhere tu mtu anakuta anaandika hivyo. Ni kitu ambacho kiukweli kinakwaza. Hata mimi kwa mara ya kwanza kilinishtua sana. Ni kitu ambacho sicho kizuri, sio kizuri kabisa.
Okay, so tunamaliza na Rukia, ex girlfriend wa Diamondplatnumz. So yeye pia atuchane atuambie ni tukio gani lilishawahi kumuumiza sana kipindi ambacho wako kwenye mahusiano na Diamondplatnumz.
Tukio ambalo lishawahi kuniumiza kwenye mahusiano yangu na ambayo sitakuja kulisahau, ukiachana na Sala, siku ambayo mmoja hivi nakumbuka nilitoka nyumbani Kariakoo nikaenda Tandale, lakini sikumwambia kama naenda, umenielewa? Nikafika pale kutokana wazazi wananijua na wananijua ni tunafahamiana, umeona? Nikafika nikakaa pale nikashinda usiku, bwana mkubwa alikuwa hayupo, umeona? Anarudi usiku, ilikuwa kama kwenye saa 9 hivi, mshikaji anarudi bwana, anaingia, anakuja ndani, anagonga, alafu bibi yake anamwambia Rukia yuko ndani huko, umeona? Alafu anasiba anakuja ananigongea mimi dirishani, nafungua. Mimi nilivyofungua ule mlango sikumwangalia nje yuko na nani, kumbe mshikaji nje yuko na demu. Da, I say, yani siku hiyo yani siku sitaki hata kuzungumza ilikuwaje, lakini niliumia kutokana alikuja na msichana mule ndani, afu kiangalia ule muda ni saa 8 kama nenda kwenye saa 9 hivi, huwezi amini jamani. Tulilala na yule dada chumba kimoja na siku katikati, nakumbuka yule dada alikuwa amelala pembeni na mimi pembeni. Yani kwanza nguvu ziliniishia hata za kufanya fujo, nguvu ziliniishia hata za kumuuliza huyu nani. Yani nilikuwa sina cha kukizungumza, mwezi amini. Yani nilikaa hivi naombea usiku pakuche mimi niondoke, yani pakuche asubuhi mimi niondoke. Yani nilala na mwanamke yani na mwanamke katika kitanda kimoja. Hatujafanya kitu chochote, lakini mwanamke kalala kule na sisi kalala katikati, mimi nimelala pembeni. Hebu fikiria ule usiku mimi ningetokaje kurudi Kariakoo na yule mwanamke wake angetokaje kurudi kwao? Hebu jamani, hilo tukio liliniumiza na afu limenipa ujasiri wa hali ya juu. Yaani mpaka sasa hivi hata kwenye mahusiano yangu, yani limenipa ujasiri, sitaki hata kukumbuka. Tukio liliniuma sana lile. Na sitoweza kulisahau. Ukiachana na Sara, hilo jingine sitoweza kulisahau katika maisha yangu.
Dada alikuwa anaweza akaongea vyote lakini Sara hapana. Sara ulijua kumuumiza mwenzio bwana.
Lazima mweke.
Anyways, leo nilikuwa ni Cha Kijani 77 special, sio? So umesikiliza vile vya Kijani 7 ambavyo ulishawahi kuvisikiliza hapa pa kupitia The Switch. So baadaye unaweza kudondosha comment yako na Instagram ukatuambia ni cha kijani gani ambacho kiliwahi kukugusa zaidi au ulikienjoy zaidi kupitia kwenye the number one entertainment show naizungumzia The Switch.
You already know.
Cha Kijani. Switch.